Katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha idadi ya walioangamia kufuatia mafuriko ya mvua ya El Nino nchini kuwa watu 165. Mvua hiyo imewalazimu mamia ya wakazi maeneo kadhaa yaliyoathirika zaidi kuhama makwao, miundombinu ikiharibiwa vibaya. Kamati ya kukabiliana na majanga imesema mvua hiyo itaendelea kunyesha, ikitoa tahadhari kwa wananchi kuzingatia usalama wao.
Hali si hali katika kaunti ya Tana River kufuatia mafuriko yaliyosomba nyumba za wakazi wengi hapa. Mafuriko haya yanayotokana na mvua inayozidi kunya ya El Nino kila kuchao imewaacha wakazi hao sasa wakiwa wanasalia kuomba mtume awasaidie.
Na hali yetu ndio hii. Ile kitu ya muhimu ambayo tungeliomba serikali kwa sasa ni tusaidie na at least boat ambao tuko na wazee ambao wako hapa, ambao pengine ingekuwa iko standby this side ya kuwa itakuwa inasaidia kwa in case of anything ikuwa inawatoa, manake barabara zetu zimefungika na hakuna chochote kile cha kufanya. In case mgonjwa saizi apatikane na chochote, hakuna mahali ambapo tunaweza kumwokoa napo. Kwa hivyo tungeliomba serikali ituwekee boat ya standby eneo hili.
Hassan Musa, mkurugenzi katika shirika la Msalaba Mwekundu, ameomba washikadau kuwasaidia katika usambazaji wa maji, vyakula pamoja na vifaa muhimu.
Lakini hii inakuonyesha kwamba athari za mafuriko ni kubwa mno katika Tana River. Na leo tumekuja katika kijiji cha Wema ambacho ni kijiji sasa hivi kimekuwa cut off. Huwezi toka kijiji hichi wewe kama huna boti, kama huna ndege huwezi kufika hapa. Sisi imebidi tutumie boti zaidi ya nusu saa, madakika 45 kutoka barabara ya Lamu kufika hapa, na tuna uwezo huo kama mashirika na viongozi. Yule mwananchi wa chini atafika vipi hapa ama atatoka vipi? Kwa hiyo tumeona kwamba kuna vijiji Hewani, Wema na Kulesa ambao ni vijiji ambavyo sasa hivi kuvifikia ni mtihani mkubwa sana. Pengine wao watasema nyumba zao ziko juu, lakini chakula ni tatizo kubwa sana hapa. Kile chakula ambacho pengine wako nacho kinaweza wasukuma labda siku 3-4 zijazo. Ikifikia hapo then tutakuwa tuna tatizo jingine mbali na maji sasa, kwamba kuna mafuriko, lakini kutakuwa na uhaba wa chakula katika sehemu hii. Tayari ukizunguka tu hapo unaona bei zimeanza kupanda kwa sababu gharama ya kuleta vyakula huku inakuwa ni kubwa mno, kwa sababu boti zinahitaji mafuta na hakuna boti hizo.
Wakazi sasa wanaomba msaada kutoka kwa serikali pamoja na washikadau wengine ili kujikimu wakati huu wa mvua za El Nino. Aludagel, Runinga.
Naam, tusonge mbele ambapo waziri wa